Utawala wa Rais Donald Trump umeondoa sera inayoelekeza vyuo vikuu kuongeza mchanganyiko wa watu kwa kujali rangi wakati wa usajili. Mwanasheria mkuu wa Marekani Jeff Sessions amesema kwamba mwelekeo uliotolewa wakati wa utawala wa Rais Obama kwa kuvipatia nguvu kisheria vyuo vikuu vinavyotaka kuwasajili wanafunzi kwa kuangazia rangi ya ngozi ya wanafunzi imepitwa na wakati na haina maana. Aliyekuwa waziri mkuu wa Malaysia Najib Razak amefunguliwa mashtaka ya ufisadi na uvunjaji wa uaminifu kutokana na wizi wa mabilioni ya pesa kutoka kwenye mfuko wa utajiri wa nchi hiyo IMDB. Razak mwenye umri wa miaka 64 ameshutumiwa kwa kuiba dola bilioni 10.4 katika hazina ya kimataifa SRC ikiwa ni sehemu ya mfuko wa MDB, na iwapo atapatikana na hatia atazuiliwa miaka kadhaa gerezani. Kashfa hiyo imepelekea chama chake cha National Front Coalition ambacho kimeitawala Malaysia tangu ijinyakulie uhuru mnamo mwaka 1957 kupoteza katika uchaguzi mkuu. Maafisa wa kukabiliana na majanga nchini Indonesia wamesema kwamba watu 31 wamekufa na darzeni ya wengine hawajulikani walipo kufuatia ajali ya feri kwenye kisiwa cha Sulawesi. Feri hiyo ilikuwa imebeba watu 144 wakati wa ajali iliyosababishwa na hali mbaya ya hewa. Takriban watu 70 wameokolewa huku 41 wakiwa hawajulikani walipo. Na rais wa mahakama ya kilele nchini Poland Malgorzata Gardhof amekaidi sheria mpya inayomtaka kustaafu na kufika kazini hii leo. Gardhof amewashukuru waandamanaji waliokusanyika nje ya mahakama ya kilele na kusema kwamba alifika kazini kulinda sheria. Sheria mpya inapunguza miaka ya kustaafu kwa majaji na kupelekea zaidi ya theluthi tatu ya majaji wa mahakama ya kilele kutakiwa kustaafu.